Machaji na Manyonyo, ukitumia hii website unaweza jua body count ya Kwela manze. Inaleta nini mambo hapa nini hapa US inasumbua mbaya sana jo. Una post tu, yani una paste IG account yake hapo ndani. Buda ni mbaya, au usitake jua. Watu wangu wa Mount Kenya, watu wa Murima, hebu niambieni ukweli. Hii one term ni ya online tu peke yake ama? Juu nasikia kwa ground vitu ni tofauti sana. Nasikia kwa ground kila kona ni two term. Hmm? Yaani hapa online one term. Nini huyo pastor sijui JCM akuende nini nini. Lakini kwa ground, hey, kwa ground UDA inawaka kuwaka. Sasa hebu niambieni ukweli jo. Juu saizi mimi sitakuwa nawaamini. Hii ni mwecheche Machaji na Manyonyo. Si mimba. Ah, mimba inaweza peleka makwela trrr. Hapa hivi Kwela alikuwa anakaa paipai after mimba mtu wangu. Anakaa morio mwingine nchi yetu tunamjua jo. Ah, budo usitake jua ni mbaya. Machaji na Manyonyo. Nini shida ya makwela? Shida ya manyonyo ni nini? Nyuki mwanamuke ndio atasting mamorio. Kunguni mwanamuke ndio anga zinanyonya damu. Mosquito mwanamuke ndio atakuja manzee akuume akunyonya damu hiyo. Shida ya manyonyo si ni nini? Sielewi. Ai ni mwecheche Machaji na Manyonyo. Mangwete zimamuai zinyanyengwai. Ai ni nini unasema jo? Ai zika arrest. Alafu mmoja wao akaamua manze apige ndirau kama kamori. Unacheki venye kanatembea. Unaweza fikiria ni yule kikinodhi tunamuonanga huku hivi akivaa nguo za wanawake mtu wangu. Hey, awe jua zimepanda jo, usitake jua. Machaji na Manyonyo hizi. Nini mbaya na macomrades bana jo? Hawa wamamua wa practice kwenda Sayuni. Unajua wanapiga mochari science jo. Ama ni aje mori, hebu ingia hapo ndani utest rada alafu utoke nje utuambie jo. Wewe kwa mtu wa kwanza kusema alio kwa fridge kama amenini yako hai. Mimi nakwambia ni mbaya jo. Lakini vitu zingine zenye watu wanafanya, hii usitake jua. Kuna two ways kujua boys wanga na nyonga mbaya sana. Ya kwanza, taja VCT ati mkapimwe. Hata kuanga ready. Ah mazee, tule tukapimwe, eh? Ni vizuri maboys twende tupimwe. Yaani ako na kapararia za kwenda kupima mtu wangu. Unacheki? Unajua huyo jamaa huanga na nyonga. Juu unajua mtu wa kukula kuna na huku nje tu, unaona kuwa na wasiwasi. Njia ya pili, anapenda kujichocha venye huyu nyofu wanga manini makwela hapa nje. Unasikia ule kule nilimdhomboza, ule mwingine nikamdhomboza kwa choche, ule mwingine nikamdhomboza jana. Yaani mapararira za kudhombozana zitakuwa zimejaa kwa mdomo yake. Murio kaa huyo, jua unyonga mbaya, usitake jua. Ni aje Malcom? So kuna msee analipa boys 5K akukulie mama. Anaitwa Peter Makau, ni dosi mbaya, zake ni kaom tu. Kenya na duni hii, kama Morio anataka kutoka mama na hajui afanye nini, huyu msee anakatia mama, anamjenga do then anamkula. Ujue background ana record. Then that video anatumia Morio kama evidence. Then Morio atoke mama. Kwani kunje kuko aje siku hizi? Yaani kuna msee amekuja kusaidia Mamorio kutoka Makwela. Mimi nakwambia mtanionyesha mambo hii Kenya mtu wangu. Ai, hii ni very new. Usitake jua. Machaji na Manyonyo, wewe jua ni mwecheche. Unakumbuka hapa hivi Minnesota venye kulikuwa na hizi mangori za childcare. Watu fulani wakapigwa bumburush. Kenya 11 billion ya SHA iliingia maji jo. Iliingia choche hiyo pesa. Na sasa Director of Public Prosecutor anasema hawa majamaa, unacheki hizi mapicha ziko hapa juu. Hizi ma screenshot. Hizi do zimefunika, wasi waliiba ati wanafungua nursing home, wanafungua ma clinic, sijui nini nini. Mimi nashangaa kuwa ni hiyo operation ilikuwa ni worldwide nini jo? Kama isha tu ni ya juzi, isha 11 billion ishapigwa bomb rush. Mimi nakwambia buda ni mbaya. Usitake jua. Machaji na Manyonyo, siwe jua ni mwecheche. So Kenya wanga inaanza vitu, alafu hizi vitu zina escalate to other parts of the world. Toxic na B-Boy walikuwa na beef. So you ski hiyo beef imekuja hadi Mayolo, saizi ni 50 Cent wana beef na TI. Alafu nisikie Morio pale hivyo Kenya, msanii anasema ati beef ya Toxic na B-Boy ati ni ya vijana, ni ya watoto. Watoto kitu gani? Kama TI na 50 Cent wana beef, nao ni ma heavyweight kwa hip hop bana jo. Ngoma zao zimekuwa streamed na billions of people. Wamekuwa kwa big stages kwa hii dunia na wana beef. Unasikia mtu anasema ati beef ni ya watoto. Kitu gani? Unaona?
Hii beef ilianza hivi in the mid 2000s, ilikuwa East versus South juu 50 Cent ametoka East, T.I. ametoka South pale hivyo Atlanta, mtu wangu. Na sasa ujue T.I. ameshindanga akiambia 50 Cent, "We kwa verses uniwezi, uwezi jo. Kuja kwa stage saa hizi manzee tu tuane trrr." Lakini 50 Cent amekuwa akiingia wapi chini ya machoche tu machoche tu. Sasa usikii T.I. alienda kwa nini fulani kwa podcast. Kwa hiyo podcast akasema, "Ai, 50 Cent manzee huanga na dark tu. Akisikia tu ni verses, hawezi ondoka, hawezi nini muok." Unacheki? So hii kitu ika escalate, 50 Cent akapost baby mama wa T.I. jo. Watoi wa T.I. wakaja ngori. Kuna mwenye sijui anaitwa Domani, mwingine anaitwa King. Ai, wakatoa nini? Wakatoa diss song, sijui saizi ni nne. 50 Cent na yeye naye atoi ngoma, anapost tu ma memes tu kwa social media tu ma memes. Unacheki? Sasa wase wanangojea 50 Cent pia yeye arespond. Unaona? Awe jua ni mwecheche. Machaji na Manyonyo pale hivyo kwa story za Tile Park bro, unaona? Sijui ni Kwela ama ni Morio ameuliza Tile. Tile ni aje jo? Huyu Kwela alikutoa manze slums akakuburusha hadi Spain. Ni aje ulimtoka? Unacheki? Alafu unajua Tile manze anakuanga na majibu zingine mwecheche, akamwambia, "We labda we kwenyu wewe ndio mtu smart, wacha nikuexplainie." Tile anamwambia before nini aende Spain alikuwa anaishi Lavington, mtu wangu jo. Nile mimi nilikuwa naishi Lavi, nilikuwa na mabiashara, nilikuwa na mashughuli, unaona? Lakini kweli akakuja akamwambia ni aje, manze niko na tu ya miezi 4 jo. Ikabidi sasa Tile uache kila kitu, mabiashara nini nini, uende wapi? Uende Spain jo. So Tile anasema hiyo wania alikuwa Spain, ilikuwa ni itilafu. Unajua Mamorio wanafikiria tu ukienda kwa lami kuna do. Kwanza Spain kuna do gani Spain? Spain vile tu structures ziko, lakini Spain na Kenya tu the same. Aya ai, wewe unafikiria, Tile akauliza, wewe unafikiria mbona huyo Kwela na yeye wako Kenya wanatengeneza do Kenya, mbona wayuko Spain? Unaona? So Tile akasema ni aje, yeye mali familia anatoka, mtu akikucheat unatoka trr. So ni kama huyo Kwela alionyesha Tile maneno, mtu wangu. So Tile akasema siku moja atakaa chini aambie Mbogi kenye kilifanyika. Hebu Morio kaa chini tuambie jo. Hatuwezi kuwa sisi wanaume tunaumia umia hapa na hatutaki kuongea. Tuambie hii shughuli. Hata itabidi kwanza mimi hata ni buruke Kenya mimi sasa tufanye podcast na wewe. Ndio hii sasa hii story watu waelewe vizuri. Ai, usitake jua. Ukitaka kujua venye Obinna alitaka manyonyois wote hizo enzi, hebu cheki hii vida.
An Indian man is the only money. If he's not talking about money, he's always very happy. Very happy, very jovial. An Indian can be telling you he's going to kill you and he's laughing with you. "I'm going to kill you, my friend. You're dying today. I'm putting poison in your food." You know, you Indians, we know you very well. Even your wedding vows are very different. Today I'm telling the truth. I swear, one go mpano. Today I'm telling the truth. Kenyans must know this.
Sa unacheki hiyo accent hiyo ya Nigeria hiyo time makwela wote walikuwa na movie za Nollywood, wote mambochi kila mtu. Sasa unajua Obinna hiyo time alikuwa ngana kichele ameparara mtu wangu, unacheki venye hapo hivyo amekonda sijui anaka ukimpiga na upepo mtu wangu, ai, ai, hauwezi muona. Lakini sasa kutumia hiyo accent alikuwa anataka manyonyo ni aje wewe. Unaona unacheki ameingia kwa ploti amecheki kanyonyo amekaambia, "Hey na I want that nyash." Kweli anasikia hiyo accent anasikia fiti, anamuuliza umetoka wapi? Unasikia Obinna anasema Lagos. Jamaa ametoka Lagos bana jo. Na hivyo ndio anadhomodha kakuela. Sasa we jua sasa senye ashadhomodha makwela hapa na pale hapa na pale mtu wangu, unaona, unacheki. Sasa wakakuja wakagundua ni aje? Kumbe huyu jamani mjaka fulani ametoka Kondele. Na sasa hizo mtu wangu Obinna alishasababisha bojo. Sasa ikakuwa sasa jua unajua hii story Obinna hajaisema. Kenya ilikosania na mama baby mama. Asitaki kusema. Ni jua alijua jamaa ametoka Kondele. Jamaa hajatoka Lagos. Unaona? Lakini sasa juu ilibidi tu wale watoto tujue usitake jua.